Mkutano huu muhimu sana wa maabara binafsi. Kupitia kikao hiki nafikiri miongozo yote itatolewa, kwa maana viongozi kutoka Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI wamekuja pamoja na wadau wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu hii. Kwa hiyo tunaomba wazingatie kuhakikisha kwamba wanapima kupitia miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na Wizara ya Afya na sio kufanya kinyume na taratibu zilizopangwa. Natoa wito kuhakikisha kwamba vituo vyote ambavyo ni bubu, yaani maabara binafsi bubu, zipate usajili na kuhakikisha kwamba zinakuwa na wataalamu waliosomea na kupata usajili ili kuboresha huduma hizi.
Kufanya ikawa na umiliki wa maabara binafsi. Shabaha ni kuleta feedback, maana mwaka jana tulifanya ukaguzi hapo. Kwa hiyo tumewaletea matokeo nini tuliona kwenye maabara zao, lakini pia kuwapa direction mambo gani yafanyike kwa ajili ya kuboresha hali ya huduma za maabara hizi. Kwa hiyo tutawapa feedback ya ripoti hiyo, lakini pia tutatoa elimu namna gani ubora wa maabara unatakiwa usimamiwe, ili baada ya hapo sasa tutakuwa na muda wa kufanya follow up. Je, yale tuliyokubaliana hapa yanatekelezwa? Lengo Mtanzania aweze kupata huduma iliyo bora kabisa. Kwa hiyo tutawasikiliza, tutajadiliana, tutaweka mikakati ili kuhakikisha huduma zinaenda vizuri.
Mimi naitwa Proches Patrick, ni kaimu manager wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA Kanda ya Kaskazini. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika maabara zilizopo za binafsi na za serikali tunafanya ukaguzi kwa lengo la kuhakiki vifaa tiba vinavyotumika katika maabara zile, lakini pia vitendanishi vinavyotumika katika maabara zile, lakini pia uwepo, kuhakiki kama kuna uwepo wa bidhaa za serikali katika maabara hizi za binafsi. Na katika kaguzi zetu hizo tumeweza kubaini mapungufu kadhaa ambayo kimsingi leo katika kikao hiki kazi yatawasilishwa, na lengo hasa hasa ni kuhakikisha kwamba jamii inajirekebisha na kuhakikisha mapungufu hayo hayawepo. Baadhi ya mambo ambayo tumeyakuta ni baadhi ya maabara binafsi kujihusisha na au kutumia vifaa tiba vya serikali. Kutumia vifaa tiba vya serikali wote mnafahamu kwamba ni kosa, na tumekuwa tukichukua hatua stahiki ikiwa pamoja na kufungua kesi mahakamani, na tuna kesi ambazo zinaendelea kwa watu ambao wamebainika wakiwa wanatumia vifaa tiba vya serikali na vitendanishi. Na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba serikali inapotenga fedha kuhakikisha kwamba vifaa tiba hivi vinanunuliwa kwa ajili ya kutumika kwenye hospitali za serikali havipotei kwenda kwenye maeneo ambayo hayajalengwa, na ndio maana tunachukua hatua hizo.